Huyu ndiye Chef Fred Uisso, mwakilishi pekee wa Tanzania na Afrika katika mashindano ya tano ya kumsaka gwiji wa mapishi ulimwenguni yaliyohusisha zaidi ya washiriki 1,000 kutoka mataifa 17 ulimwenguni ikiwemo Marekani, Kanada, Ufaransa na India. Licha ya washiriki wa mataifa mengine kuwa na wasaidizi wao, haikumfanya Chef Uisso kukata tamaa na hatimaye kuibuka kidedea na kuleta heshima kubwa kwa taifa na bara la Afrika.
Nimekuwa wanne na nimepishana point 7, 7.8 points na mshindi wa kwanza. Kwa ina maana kwamba mashefu wote walikuwa ni makini sana. Walikuwa ni makini sana sana sana. Kwa hiyo sikuweza kuingia kwenye ile tatu bora, nikaishia kwenye tano bora, ambapo mwakani sasa niko qualified tena kuingia free kwenye Chef Challenge.
Chef Uisso ameelezea kuwa mashindano hayo yalikuwa magumu kutokana na kuchuana na watu wenye uwezo mkubwa kiuchumi.
Akawa na mimi mpaka siku ya anapigwa simu kazini, bwana vipi? Sema no no no. Nimekuja na kuna Mtanzania yuko hapa bwana, anawakilisha serikali bwana, niko naye hapa mimi ni mwenye. Anapigiwa simu kila mahali na mabosi, zamani nitakuja kesho. Mwisho akata simu zote na apokee. Sema hata sio hatima yangu kazi itakuwaje? Kaambia bwana mimi nakuachia wewe, mimi sasa cha kuzungumza. Akawa kama vile ndo pota wangu.
Hapa anabainisha alichokigundua kutoka kwa washiriki wenzake.
Kila Mtanzania ata afford. Utachagua unataka kujifunza nini, mapishi aina gani, na tutakujenga uwe chef wa kuweza kujitegemea mwenyewe. Ni sawa na distance learning.
Hapo kesho tutakuletea mwendelezo wa taarifa hii ambapo Uisso ataelezea malengo yake katika kuendeleza kipaji chake.